Leo ni Mei 2 mwaka 2019. Taarifa ambayo imekuwa kubwa na kuweza kumake headline kwa nchini Tanzania ni kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi ambacho kimetokea huko Dubai katika tawala za Kiarabu. Niko hapa kukuletea moja ya video ambayo ilitrend sana mitandaoni kipindi cha uhai wa marehemu Dr. Mengi. Dr. Reginald Mengi alikuwa ni mmoja kati ya watu muhimu sana katika taifa hili na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni mfano bora wa kuigwa katika mahusiano ya kimapenzi. Alikuwa ni mmoja ambaye alionyesha upendo wa dhati na mahaba kwa mkewe Jacqueline ambaye aliweza kumzalia watoto wawili, yaani watoto mapacha. Sasa kwenye video hiyo ilikuwa ni kipindi cha anniversary yao wakiwa wanasherehekea, ambapo Jacqueline Mengi alimwimbia nyimbo ya I Always Love You, lakini Mengi alitamka maneno haya katika video hiyo: ndoa maana ni ya kipekee. Kama ikitokea Mungu ametuita leo, nitamwomba Mungu ruhusa, kama ikiwezekana nimuoe tena mbinguni, ili daima na milele abaki kuwa mke wangu Jacqueline. Hayo yalikuwa ni maneno ya ndugu yetu hayati Dr. Reginald Mengi. Mwishoni utaona mkewe akiimba na akimwimbia nyimbo nzuri ya kimahaba katika video hii ambayo nitakuwekea. Naomba Mungu ampokee ndugu yetu Reginald Mengi na ailaze roho yake mahala pema peponi na asamehewe adhabu ya kaburi. Amen.
Our wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven.
Wow.
So that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. I can say some of the most happiest moments in my life, I've shared them with you, and I'm very proud to call you my husband.
And I will always love you. I will always love you.
Tunashukuru sana kwa muda wako kwa kuendelea kutufuatilia. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata matukio yote ambayo tutakuwa tunakuwekea katika Uwoya Fashion and Trends. Na utakia siku njema.